Bana Kajala Masanja amekubaliana na yote na ame hands up, yani amekubaliana na Paula kuamua kuzaa, lakini amemshauri na kumwambia pia kwamba da Paula, muda wa mimi kuwa bibi ulikuwa bado kabisa, umeniwaisha. In short ni kama anapinga fulani, lakini hana namna. Yani kama Paula bana, umewahi sana kuzaa, muda wa mimi kuitwa bibi kupata mjukuu ulikuwa bado sana. Hii kauli ambayo kuizungumza pia P Funk Majani kwamba Paula si mwanamke ambaye yuko late sana eti kusema anaingia kwenye ndoa kwa age alionayo, na ukizingatia pia ndoa ziko na mambo mengi sana. Ndugu zanguni mliopo kwenye ndoa, habari yenu? Mmekuchaje kuchaje huko? Mmeamka pamoja ama mmeamka mlilala mzungu wa tano? Nyie mnaelewa bana. Ili kauli aliyokuitoa P Funk Majani, wataalamu wa ndoa mtujuze nini kinaendelea huko. Hizi kauli mpaka wanazitoa kina P Funk Majani pia wakisema eti Paula bana alikuwa bado kwenye ndoa. Ndoa inahitaji watu ambao wako very very matured. Bana, kwa jamaa moja ashai kusema pia, anasema aliwahi kuniambia brother, kama hujui kwenye ndoa bana, kuna time mnavyoingia kwenye mahusiano mnakuwa wapenzi, lakini mimi nikujuze tu kwamba lile penzi ambalo mnalianza baadaye mkishakuwa kwenye ndoa mmekaa muda mrefu, nyinyi wewe na huyo mwanamke mnaokuwa mnaishi pamoja, mnafikia time unajiona kama wewe uko na mwanaume mwenzako tu kwa yale mazoea ambayo mnakuwa nayo. Swala la ninyi kuonekana ni wapenzi ni vile ambavyo wewe utakuwa unajiongeza, yani kufanyia kuelewa kwamba huyu ni mke wangu na mimi ni mwanaume. Ukijisahau tu unakuta unamuona kama kaka yako. Da. Mimi siwatishi wanangu, isije ikawa tatizo pia kuingia kunako mandoa huko. Sema ndoa za siku hizi nazo mchongo. Nimeona juzi ndoa ya MC Pilipili bana, mchungaji. Mchungaji bana alionekana anapiga piano sehemu moja hivi huko da. Sijui kidimbwini huko. Hatari na nusu bana. Hii wiki juzi hapa tuliona Kajala Masanja alishare moja kati ya story. Alikuwa ni Paula kwa mradi, ambapo alishare moja kati ya story mwanamke ambaye anajifungua, lakini hii ilikuwa ni indicator pia ya kuonesha kwamba soon kila kitu kitakuwa hadharani, na baadhi ya watu wakaenda viral kwamba huenda Paula yuko huko, mnaitaga wapi, maternity? I don't know huwa mnahitaji, lakini ni sehemu ya kujifungulia bana. Da, mie na maternity inaitwaje huko? Jamani, majina haya. Hii sehemu mnajifungulia bana, nyie kina mama, mtuambieni bana inaitwaje? Paula alishare video clip akiwa anasema haamini kama ataweza kupush mwenyewe, anajikuta akitamani kuomba msaada ama anampigia mamake simu. Kwa alishare video ya mwanamke ambaye yuko kujifungua, lakini anampigia mamake mzazi simu kwamba anaomba msaada, yani yeye hadhani kama ataweza kusukuma kile kiumbe tumboni. So Paula alishare hiyo video clip, na kwa mujibu wa taarifa tulizonazo bana na vile tulivyokujuza mara kadhaa, ni wazi tu kwamba kweli kweli tena bana ndugu yetu ni mjamzito. Na hizi siku kadhaa, hii wiki I think kuanzia sasa hivi bana, hivi miezi 9 imetimia. Sema ndo hatujui vitu viliingia lini na unajua nayo mambo. Hebu tuwekeni wazi bana, tunapoteza muda sie. Bana, hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. So Kajala Masanja kama bibi kama mama ameishare kwenye Instagram account ya kwake, na jina jipya la Kajala Masanja sasa hivi, in case you don't know, anaitwa Sexy Bibi. Ai. Bana, nenda mtazame bibi yako alafu unaweza ukamuita sexy bibi kweli. Sema kibongo bongo bana, ile neno sexy bibi alisound poa sana ukimwambia bibi yako. Make sure wakati unaenda kumwambia unamuelezea vizuri nini maana ya hili neno. So Kajala Masanja bana amesema hivyo wakati anajiita sexy bibi, amesema Paula, umenikosea kidogo kwa sababu hii time mimi sikuwa tayari bana kuwa bibi, umeniwaisha uzeeni. Hatari na nusu. Kwenye ngoma moja ambayo amewahi kuifanya Konde B-Boy Harmonize, kuna verse moja anasema kuna wengine wanamponda wanamuita bibi. Bana anasema kuna wengine wanamponda, anasema kinachoniumiza na kunishangaza, kuna wengine wanamponda wanamuita bibi. Alikuwa anamaanisha K Masanja, kuna wanangu huwa mnamuita bibi, lakini Kajala Masanja amekubali, anasema licha ya kuitwa bibi bana, yeye ni sexy bibi. Ai, nimeipenda, imenivutia muswano muswano sana. Bandugwe, kwa kuwa unaitazama Hot Chamber right now, unaweza kushare jumbe zako kupitia press maoni the Hot Chamber sasa hivi, na pia tu binamu, mimi nasikia raha sana tu kuitazama Hot Chamber kutokea press hii hapa. Itakuwa inapendeza na kuvutia ile kinoma noma. Sisi hapa tulikuahidi na tunatekeleza. Niamini mimi bandugu, yani kile ambacho tulikuahidi tutaendelea kutekeleza mara nyingi kadri tuwezavyo. Zungumza na Mwenyezi Mungu, siku yako ishe poa. Kesho Gomiane tena hapa hapa Hot Chamber. Asante, chao.